Sasa na simu yako oya. Sawa, kazi watu hapa wanafanya kazi.
Nani sasa ambaye hafanyi kazi hapa?
Watu wanaingia kwenye frame.
Kasimba, acha kuinama.
Watoto,
Na tena nipigia simu.
watoto, basi napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu zetu. Nadhani si wageni machoni kwetu, si ndio watoto? Hawa ni marafiki zetu kutoka klabu ya Simba Sports Club. Siku ya leo imewapendeza kuja kujumuika nasi. Basi nisingekuwa na maneno mengi zaidi ya kuwakaribisheni, kuwasalimia watoto na kuongea machache. Asanteni sana, karibuni.
Watoto, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Ahmed Ali, ni msemaji wa klabu ya Simba. Pamoja naye nimeambatana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, kaka yetu CPA Isa Masudi. Dhumuni la kuja hapa ni kuja kuwatembelea ninyi wadogo zetu, watoto zetu, kuja kuwasalimia, kuja kuwajulia hali, lakini kubwa kabisa kuja kuwaletea zawadi ambazo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tukasema tuje tuwaletee wadogo zetu, na yenyewe zawadi hiyo iweze kuwafaa katika matumizi yao ya kila siku. Lakini ujumbe wetu ni kwamba sisi Simba Sports Club tuko nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnakuwa katika mazingira mazuri, katika mazingira sahihi, na hatimaye mje kuwa taifa bora hapo baadaye, na mje kuwa mashabiki wa kutegemewa wa Simba Sports hapo baadaye. Na mwalimu amesema kwamba eneo hili ama kituo hiki wanafunzi wake wote ni mashabiki wa Simba. Ni kweli kumbe? Kwa hiyo tumewaletea zawadi, tutakwenda hapo nje kuwakabidhi, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba mnapaswa kusoma kwa bidii, mnapaswa kuzingatia maelekezo na mafundisho ambayo mnapewa na walimu wenu, mnapaswa kuwa na adabu, kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe, kuheshimu wakubwa, na kubwa kabisa ni kuishi kwa upendo baina yenu ninyi wenyewe. Mkiishi kwa upendo, mtaishi kwa kuheshimiana na kwa kusaidiana. Sisi sote ni ndugu, na sisi wote ambao tunaishi hapa kwenye kituo cha Mwandaliwa ni ndugu moja. Kwa hiyo hatuna budi kupendana, hatuna budi kuheshimiana. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa bodi na yeye atoe neno kidogo kwenu. Baada hapo, twende tukawakabidhi zawadi zenu. Karibu.